Kwa majina naitwa Anthony Masika Barasa, mkaaji wa Bungoma, Kanduyi Sub County, West Sang'alo Ward. Niko hapa kusema maneno machache kuhusu barabara ya Dual Carriageway ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati.
This is Ikuweikuwe Updates. Kama mbaya mbaya.
Kama wakaaji wa Bungoma na hasa wa Bungoma South ama Kanduyi, tulipokea kwa furaha sana, lakini yale maneno ambayo yanaendelea, ile kazi ambayo inafanywa baada ya kuondoka kwa Mheshimiwa Wangamati ni mambo ya hofu, ni mambo ya kutisha. Hii barabara haijakamilika. Barabara hii ilikuwa imebaki layer kama mbili ndiposa ifike hali ya kukamilika. Ukipita kwa hii barabara kuna sehemu zile ambazo sewer line ilikuwa inapita, yale matuta yalikuwa yanapunguzwa wakiwacha inchi kama 4, kwamba wakati wataweka lami ya mwisho ingekuja kufunika ile layer ambayo ilibaki ya inchi 4 kukamilisha, ili gari inapopita mahali pale ama watumiaji wawe na wakati mzuri wa kupita.
This manhole iko katikati ya barabara. You notice that this is basically katikati ya barabara, iko kwa lane. So cheki vile jamaa wa tuktuk anakuja, anatoka kwa lane yake ndio arudi. Unaona? Because of that manhole. So let's see how that tuk-tuk negotiates there. That tuk-tuk is on my lane. Unaona paka iingie huko kwingine kwanza ndio ianze kurudi.
Lakini tumeshangaa juzi tunaona barabara wameanza kufanya marking, tukashindwa ni nini ambayo inaendelea. Hii barabara haikuwekwa walkpath. Wale watu ambao wanatembea kwa mguu, hasa wanafunzi wale ambao wanatoka shule, unapata kwamba wana wakati mgumu sana, na hiyo inahatarisha maisha yao. Ukija uangalie mambo ya drainage, drainage yake ni mbaya,
So you see, this is a sign that hapa maji inasimama. Yeah? Maji inasimama.
kwa sababu hii barabara kama haijakamilika, kama haitawekwa ile layer ya mwisho, hiyo layer ya mwisho ndio wanachukua levels za kudirect maji yanatoka wapi yanaenda wapi. Kwa hivyo hii barabara haijakamilika, na tunaomba wale watu ambao wanahusika. Ninaomba Mheshimiwa Governor Lusaka, naomba waziri wa barabara waweze kuingilia kati, waangalie ni nini ambayo inaendelea. Hii barabara haijakamilika. Ukifika pale njia kwenda Muslim, kuna sewer line ambayo iko kwa ile barabara, wamechora line imelenga pale, ile lane ya kwanza imelenga, na hiyo sewer line iko kama futi nusu ya futi. Kwa hivyo gari haliwezi kupita. Hiyo inamaanisha wanatahadharisha wale watu ambao wanatumia hiyo barabara, na hii inafanya kwamba tunaona kwamba kuna mambo fiche yale ambayo yanaendelea, kwa sababu hii barabara ilikuwa na budget yake. Tunauliza, pesa za barabara hii za kuikamilisha zimeenda wapi? Ni nani anahusika? Nani amekula pesa za barabara hii? Barabara inafanyiwa marking na hii barabara ambayo haijakamilika. Hilo tunasema hatutakubali kama wakaaji wa Bungoma. Nikija kwa mambo ya kitaifa, sisi kama Wakenya tumekuwa na insurance inaitwa NHIF. Sijui ni nini ilitendeka baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuchukua serikali hii, amekuwa anabadilisha policy kila wakati, policy to another policy, policy to another policy. Na ukiangalia zile vitu ambazo zinaendelea ni vitu ambazo zinakandamiza wananchi wa kawaida. Mimi nimekuwa nikilipa kadi ya NHIF kutoka mwaka wa 2000 hadi sasa. Kadi ilikuja ikasimamishwa kama ninadai miezi 8. Ninajiuliza hizo pesa za miezi 8 zilienda wapi? Tumeletewa kitu inaitwa SHA, sijui SHIF, sijui SHI, tunashindwa. SHI ni nini? SHA ni nini? Mambo ya Adani. Leo rais amesema kwamba ametupilia mbali.
Ni nani alikuwa ameleta huyu Adani? Huyu Adani kila taifa lila ameenda amesababisha njaa. Kila taifa ameenda limeanguka. Nataka kusema asante, pengine rais ameanza kusikiliza. Sijui ni nani huwa ana advise Mheshimiwa William Ruto. Sijui anasikiliza mtu yeyote ama hakuna mtu ambaye anasikiliza. Mambo ya Adani tunasikia kwa fununu kwamba ni yeye bado anahusika kwa mambo ya shi, ya sha, ya shu, ya shu. Sasa hii mambo imekuwa ngumu. Mheshimiwa Rais, Wakenya wanakufa. Ukiangalia saa hii ripoti ya vifo, pengine huambiwi, lakini Wakenya wengi wanakufa. Na wale watu ambao wanakufa ni wale watu wa chini, wale uliaiti, wale wa mama mboga, wale potapota, wale watu wa vioski, wale walalahoi, wale hawana mbele wala nyuma, wanaumia. Ukienda hospitali wakianza kutuma koti ndio tibiwe, itachukua 6 hours. Kama una magonjwa ya moyo, wewe umepata ajali, 6 hours koti ichatumwa, je, utakufa ama utaishi? Hizo vitu za SHA nasema ni vitu zile ambazo zilifail na ni vitu ambazo hazitafanya. Mheshimiwa Rais, ninaomba ufikirie mara ya pili, urejeshe NHIF, watu waendelee kutibiwa vile walikuwa wanatibiwa, unless utuambie ni nini iko ndani ya SHA. Hii kitu imefail. Pengine waziri wa afya akuambie ukweli, Mheshimiwa Rais, hii kitu imefail. Wewe sikia leo kwamba ukitaka kutibiwa lazima uende level 1 which is dispensary. Utoke dispensary upate refer ndio uende level 2. Uende level 2 ndio wakupe upate referral ndio sasa uende pengine level 4. Na mnajua hospitali zetu, ukienda dispensary hata Panadol peke yake hakuna. Ukienda level 2 hata Panadol peke yake hakuna. Sasa hii ilikuja kumaliza Wakenya ama ilikuja kusaidia Wakenya? Mimi ninaona pengine rais amekuja na mbinu ya kutaka kuControl population ya Kenya kwa kuhakikisha kwamba watu wananyimwa matibabu na watu wakufe kama panya, wakufe kama umbwa, ndio pengine aweze kumanage. Maana hakuna sababu ingine. Na hiyo tunasema kwamba hizi vitu zimefail na tunamuomba atoe vitu ya SHA, hizo vitu haziwezi fanikiwa. Jambo lingine, mambo ya university funding model. Wakati Uhuru, Rais Kibaki alikuja kwa kiti, akarekebisha mambo ya masomo na akasema mtoto yeyote wa Kenya ako na haki, ako entitled kwa mambo ya elimu. Uwe mtoto wa waziri, uwe mtoto wa mama mboga, uwe mtoto wa mama ule wa potapota na kinyozi, bora mtoto apate entry point kwenda university. Hawa watoto walikuwa wanatreatiwa wote sawa. Sasa ameleta vitu ati band 1, ati band 2, ati band 3, ati band 4. Saa hizi vile ninaongea, zaidi ya watoto 53,000 wamekosa kujiunga na vyuo vikuu kwa sababu ya mambo ya band, ya sijui ya band, sijui ni orchestra band ama ni band ya nini. Hizi vitu zitupiliwe mbali na ile old model ya old funding model irejeshwe ili kuwe na usawa. Kwa sasa hivi kama wewe haujiwezi, mtoto wako hawezi fanya engineering, hawezi fanya law, hawezi fanya medical. Hizo sasa zimekuwa ni za matajiri. Yeye alisema masomo kwanza itakuwa bure. Alisema kwa manifesto yake, akasema kutoka ECD mpaka university yote itakuwa bure. Kama hapa Bungoma, Mheshimiwa Speaker akasema mambo ya bursary inaenda kutolewa, hizo pesa zitolewe zile Mheshimiwa Wangamati, former governor, alikuwa amekuja na program nzuri sana ile ya scholarship. Mheshimiwa Speaker akasema hizo pesa zitolewe, maana wakati Mheshimiwa Rais Ruto atachukua masomo yatakuwa bure. Hizo pesa Wangamati alikuwa anatoa watanunulia vijana wetu pikipiki waendeshe bodaboda. Lakini ajabu, hiyo mambo walisema hatujaona hata moja inatendeka. Hakuna kitu chochote hii serikali imefanya. Imagine ungeniuliza ninawapa marks ngapi kwa 100, pengine naweza sema 0.2% ndio kitu ile ambayo wameachieve.
Kuanzia leo
Asante sana.
ikuwe hivyo na ikuwe ikue.